Hebu tuelekee katika kasida yako ya Kifo Chake Mke Wangu ambacho kasida ile inaelezea kisa fulani hivi kama mtu mke wake amejifungua na nini, na bahati mbaya baada ya kujifungua akafariki. Ni kasida ambayo ina ujumbe mzito sana na ujumbe na imebeba simanzi na huzuni kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao iliwahi kuwatokea kisa kama hiko. Ulifikiria nini pengine mpaka ukaamua kutengeneza content ya Kifo Chake Mke Wangu? Hivi ilikutokea katika maisha yako kweli? Maana wasanii wa asilimia kubwa huwa wanafikisha ujumbe kwa kile ambacho ima tukio lilitokea ama limemtokea yeye katika maisha yake. Vipi kwa upande wako wewe?
Ni kweli, ni kweli. Kasida hiyo kweli ipo, Kifo Chake Mke Wangu. Lakini wasanii tunapotoa lazima mtu anakuwa na idea tofauti tofauti. Huwezi kuzungumzia sherehe, ukazungumzia sijui nini, hapana. Kwa kuna vitu ambavyo kidogo ukivitoa hata title yake mtu akisikia Kifo Chake Mke Wangu kuna nini hapa, umeona? Hii ni mambo ambayo mara nyingi huwa yanawakuta wale wengi sana. Lakini haijawahi kunikuta mimi, hapana. Isipokuwa ni story yake, ni story ambayo pia nakumbuka wakati naiachia hii kasida hii ya Kifo Chake Mke Wangu, niliitwa katika vyombo vya habari vingi sana kujua kuhusiana na hili, na nikazungumzia pia, na habari hii ilivyotoka kidogo iliwashtusha wengi sana. Iliwashtusha wengi sana na ilisambaa sana mpaka kwenye magazeti bila shaka, nilivyoiachia hii kazi, umeona. Yani kiufupi zaidi, kiufupi. Yani baba yangu mimi ana madrasa yake kubwa. Sasa katika wale wanafunzi wake kuna mwanafunzi mmoja ambaye pia alikuwa anaitwa Bi Khadija. Huyo mwanafunzi kwa kweli ni mtu ambaye kwa kweli ana akhlaq nzuri sana na amesoma sana, alisoma sana Qur'an, alikuwa ni msomaji wa Qur'ani mzuri sana. Sasa wakati yuko binti vile pia baada ya hapo akawaza na kufikiria na akapanga kwamba mimi siku nikipata mchumba nikaolewa, siku ya shughuli yangu nitasoma Qur'ani mwenyewe. Mwenyezi Mungu akajalia, akamletea kile alichokihitaji, akapata mchumba. Lakini pia baada ya hapo akawa pia ameolewa. Siku ya ndoa yake kweli akatimiza azma yake aliyokusudia, akasoma Qur'ani siku hiyo. Wallahi katika usomaji wake alivyosoma Qur'ani ulipelekea mpaka wale watu waliokuwepo pale wakalia, lakini chozi la furaha. Kuna kwa madai ni binti kama huyu kasoma Qur'ani vizuri mashallah. Sasa yule aliyemuoa ni mtu ambaye ni mtu wa pale pale Kigoma, lakini pia makazi yake ni Mwanza. Kwa hiyo kalazimika siku zote mke huwa anaenda kule alipo mume. Kwa hiyo akawa ameenda naye mpaka Mwanza kule kuishi. Walivyoishi wallahi wakawa wanapendana sana, wakawa na mapenzi ya dhati sana. Ukitegemea ukiangalia yule binti alikuwa kidogo ana malezi mazuri, umeona. Kwa hiyo akawa wakapendana sana na mumewe sana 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 sana. Sasa baada ya hapo alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatia neema yake, yule binti akapata ujauzito. Katika ujauzito unavyojua tena wake mume na mke, ile ndio mbichi kabisa. Mtu akiwa mjamzito kila mtu anatia azma katika kile kitoto kikitoka. Tukijifungua mtoto atakuwa hivi atakuwa vile, umeona. Kwa hiyo baada ya hapo yule binti alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamjalia akaenda kujifungua. Kujifungua, baada ya hapo majibu yalivyotoka kwamba yule binti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yule binti kafariki lakini mtoto kabaki. Simu ya kwanza napokea, yani kama Mungu ya Rabbi. Nakumbuka tena ndio vile vile nilikuwa nimetoka kwenye show, Msumbiji ilikuwa. Wakati narudi nimefika Morogoro, nimetulia, napigiwa simu. Hiyo simu niliyopigiwa kuna ukti anaitwa Mariam ama Mam, Mariam Classic ambayo iko Mwanza pale. Ana duka lake. Sasa akanipigia simu. Sasa nilivyoona ile simu, sasa mimi kusudia mara nyingi huwa akinipigia, baada hapo huwa tunataniana, mtu ambaye tunaheshimiana sana, lakini pia tunataniana nini hivi na hivi, siku hiyo pia nitamchekesha sana, atacheka, atafurahi. Nikasema pengine huyu kamisi kuchekeshwa huyu, ndio maana ananipigia. Kwa hivyo pokea ile simu, wakati mimi naongea naye, ule uongeaji wake ulikuwa kama vile huzuni fulani, umeona? Kuna taarifa gani? Jaribu kupitia kile pa wapi? Akaniambia bwana kuna umepata habari? Habari gani? Yule Bi Khadija bwana akafariki. Wallahi nilihuzunika sana. Akaniambia ilivyokuwa, nikamwambia Mariam basi naomba ukate simu kwanza. Akasema hakuna neno. Akawa amekata simu. Mimi nikafikiria, hasa wakati katika kufikiria kwangu nikawa navaa kile kiatu cha yule mwanaume, yule mumewe yule amebaki yupo katika hali gani? Basi wakati nafikiria hivyo, so unajua tena mtunzi ni mtunzi tu.
Ehe, baada ya hapo mimi na kitu kimoja. Nilipotoka hapo nikawa nimeenda Baitul Khalai toilet chooni shekhe. Chooni shekhe, nikiwa chooni nikiwa kuna vitu vinakuja. Kuna mashairi yanakuja. Utunzi wangu mzuri sana nikiwa chooni shekhe, wana tu ideas zinakuja sana.
Allahu Akbar.
Kwa nilipokuwa pale nikawa nafikiria yule bwana kabaki atakuwa katika hali gani? Mashairi yakaja. Wallahi na machungu nimuonapo mwanangu, kifo chake mke wangu ni pigo la moyo wangu.
Hapo hapo uliipata hiyo idea.
Hapo hapo nilipata. Nikasema ya Rabbi, nitaisahau nini? Kidogo ningekuwa na simu ningeandika pale pale hapa nikarekodi pale pale, lakini sasa pale pale basi. Baada hapo nimemaliza nikarudi ndani. Nikarudi pale pale nikaandika yale mashairi haraka. Nikatulia. Nikawa nafikiria sana, da, kamwachia mtoto itakuwaje? Ndio nikawa nimetunga kabisa. Ile nimeitunga, huwezi amini, imechukua takriban, nimetunga mashairi nikamaliza, lakini mpaka kukamilisha melodies imechukua takriban miaka 3 Sheikh.
Miaka 3.
Miaka 3 kukamilisha melody ile. Kwa sababu kila nikichukua melody hii bado haijanihuzunisha, naiacha. Nikichukua hii haijaniliza, naiacha. Basi ikawa hivyo, lakini mashairi nimeyatunga tayari yamekamilika. Baada ya hapo nashukuru Mungu melody ikakamilika. Wakati kamilika nikafikiria nani ambaye pia ambaye nataka asimame kama kunipa pole. Mimi nitavaa kiatu cha yule mfiwa. Sasa atokee mtu aje anipe pole mimi. Na atakaye kuja kunipa pole awe na uimbaji wa hisia kweli ya huzuni. Nikafikiria nani, nikakumbuka kuna mwanangu. Mwanangu nani? Faisal. Faisal Abdul. Huyu ndo atakayesimama hapa. Kwa hiyo nikawa nimeandaa ile kaswida. Baada hapo nikampigia simu nikamwambia bwana kuna kaswida iko kadha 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 kadha, wewe utaimba hivi hivi hivi. Akasema hakuna neno. Faisal siku hiyo alikuwa ametokea Singida, akamwambia nikamwambia pita hapo. Kapita Morogoro, tukaingia studio. Mistari ile yote melody nimempa pale pale studio. Faisal akawa amepambana sana. Ndio ile.
Hakika sisi wa Mungu na kwake tutarejea. Mpunguza yako machungu, Karima hakukosea. Hata kipenzi wa Mungu Muhammadi karejea, ilobaki fanani mke ukumuombea.
Hiyo imeenda, mtoto ananiliza na kunifanya nawaza ndiye mtoto wa kwanza kumuona hakuweza. Nakumbuka siku moja alisema mke wangu, nikimpata mwanangu nitamshukuru Mungu. Kweli mtoto kapata, ila hakumkamata. Kifo kilipomkuta dhamira ikatoweka. Ile tu akuja ananipa pole. Pole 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 pole. Hakika sijui nini hivi na hivi, umeona? Pole, huruma, usilie, huruma, usiumie, uvumilie, sitra. Inaendelea huko. Kifo chake mke wangu, ukiingia ukiangalia inahuzunisha sana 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 sana. Ni history kabisa. Mimi napendaga kutengeneza kitu cha kihistoria ili kwamba nizungumzie kabisa ilikuwaje, kawaje, kawaje, kawaje mpaka hivyo. Na video yake mimi napotoa video huwa napendaga video zile na matukio kabisa, kwamba nikuchukua wewe kama mfiwa uje utendee haki, kama nikulia ulie kweli. Na ndio maana ukiangalia pale katika mfiwa nimemweka Ndevu Zabati Juma Aude. Kapambana. Yule ni mtu ambaye mimi namkubali na namuamini sana katika utendaji. Nilijiridhisha naye sana katika hilo, na kweli akatendea haki kile jambo. Yule ukimpa fursa huwa yule sio mtu mzuri kabisa, yule sio mtu mzuri sana. Kila mwenye haki, kila kullu dhi haki akao, chenye haki kipewa haki yake. Yule anaopiga mwingi sana, kwa hiyo katendea haki sana pale.
Umesema ni miaka 3 kukamilika kwa melody ambazo umezitia katika kifo chake mke wangu katika hii kasida. Labda pengine hukata tamaa, labda pengine kwa sababu miaka 3 ni umri wa mtu kabisa. Hukukata tamaa katikati kuona kwa kuwa ishapita basi haina haja, lakini ukaamua kukomaa ukaendelea na.
Sikukata tamaa kwa sababu ule msiba ulikaa sana kichwani.
Pia katika mtandao wako wa kijamii wa WhatsApp ambapo ulipost katika status yako kulikuwa na tamasha kama ulivyosema kwamba la waandishi wa habari, mechi kati ya waandishi wa habari na waimbaji wa kasida katika mkoa wa Morogoro. Na tukaona pale kuna sehemu ulikuwa umekosa magoli na nini. By all means kwamba Mechi imeisha, waandishi wa habari walikuwa wamebuka kidedea kwa ushindi, sijajua ni mabao mangapi, lakini walishinda. Lakini wasanii wa kasida katika mkoa wa Morogoro hamkuweza kupata ushindi, mlifungwa. Na katika mahojiano pale ukaanza kuzungumza kwamba pale sijui kulikuwa na imani za kishirikina, sijui na nini, paka kuna bwana mmoja pale Manywele akatokea akakwambia, bwana Abdul Hamid usiwadanganye watu bwana, hivi na hivi. Shekhe, ile tamasha lile lilikuwa lipo vipi hasa?
Miwa kipigo cha umbwa koko au paka aliyelamba uji mgonjwa?
Hapana. Unajua mpira kwanza tumecheza sana. Isipokuwa katikati kulikuwa kuna vitu fulani hivi. Kwanza hawa waandishi bimaana kuna vitu ambavyo wamekifanya ambavyo viko kinyume na sheria.
Vitu gani?
Kwanza kuna mambo ya kishirikina sana wametumia. Kwa sababu mimi nimecheza uwanjani pale nilikuwa nayaona, Mungu ndo anajua. Kwa sababu kuna goli moja nataka kufunga lakini kuna kitu nimekiona pale, sasa mimi nikaona hapana, hapa ilikuwa sio vizuri. Tamasha ile da alo wallahi tamasha ile ndio nadhani ndio ilikuwa tamasha la mwisho mpaka sasa hivi bado sijaandaa lingine. Ile nilifanyia katika viwanja vya MUM, chuo kikuu cha Kiislamu pale.
Mwaka jana.
Jana ile. Moja katika idea mimi napendaga niweke vitu vya idea fulani hivi ambazo nikafikiria nikaona hapana, ngoja tuweke mpira kati ya mechi kati ya waimbaji wa kaswida na watangazaji wa media. Umeona? Ikawa hivyo. Waimbaji wa kaswida, ingawa pia wakati naandaa jambo hilo kuna baadhi ya wengine pia walikuwa na majambo yao, kwa hiyo wakashindwa pia kuhudhuria wakati huo. Lakini pia ilifanyika, waliohudhuria wengine wamehudhuria. Kweli ilifanyika pale, wallahi jamani, hakuna kitu kizito sana kama mpira. Unaweza kushangaa shekhe, watu wanalipwa mapesa ukachukulia kitu cha kawaida, lakini mpira la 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 la. Mimi pale nilicheza, lakini ndio hivyo tena. Ila mimi na pale niliandika kwamba niliruhusiwa, nimeruhusiwa pia kucheza na simu, kofia, lakini pia suruali pia, nilivaa track pia. Umeona? Nilikuwa nacheza kwa naongea na simu kweli. Umeona, ingawa nilikuwa nataniana na ndugu yangu Ndevu Zabati yule, bwana Juma yule. Anatania bwana Maude bwana, mzee hatari sana yule mtu.
Juma Aude.
Kwa hiyo wakati nacheza mimi naongea na simu, lakini ile simu nilikuwa naongea kwa ajili ya kuelekeza wale watu kwamba waje wataingilia wapi, watafanya nini. Kwa pale ikawa hivyo, kwa sababu ile ilikuwa ni kama yani ni kama wallahi mpira ule nyewe wacheni. Shekhe, nimecheza. Unajua pumzi, mazoezi kitu muhimu sana. Nilikuwa nacheza na giza giza shekhe. Kimbia naona giza giza. Tuacheza mpira tu. Mimi wakati wa nyuma nilikuwa mchezaji mpira mzuri, tena mzuri, na nilikuwa na bahati ya kufunga shekhe. Nilikuwa nikicheza lazima nifunge, lazima nifunge. Umeona? Lakini pale nimecheza shekhe, kila nikiangalia goli nikitafuta goli hapana. Basi kwa piga piga mpira basi ikawa tabu kweli kweli yani. Sasa baada ya hapo mimi kuna nilipewa pasi ile. Nimepewa ile pasi pap. Nikachukua ule mpira. Nikautengeneza vizuri. Nilipaki vizuri kama Chama ujue. Maana unajua hamna mchezaji bora kama Chama. Chama yani vile pap nilipopata ule mpira ule umeona? Kupiga nikapiga pembeni. Nikasema wallahi mtihani kweli kweli yani. Da, mambo kupiga piga pembeni hawa ile timu ya upande wa pili hawa sio hiyo ya Chama. Pale ndio wanapenda kupiga pembeni umeona? Kwa hiyo piga pembeni, baada hapo ndio akachukulia ile. Sasa wakati tumemaliza mpira katika mahojiano ndio wakawa wananihoji ananiambia, ilikuwaje pale umepewa pasi kisha baada hapo ukashindwa kufunga? Nikamwambia kuna vitu vya ajabu nimeviona pale bwana. Gani bwana? Sasa kuna huyu ndugu yangu anaitwa Manywele, lakini anaitwa Kach, lakini Abuo ni alikuwa mwanafunzi wangu pia yule. Lakini pia kwa pale Mazimbu Road wanamuita rais wa Mazimbu Road. Lakini yeye yupo katika upande mwingine sasa hivi mwimbaji, ni mwimbaji pia wa Flava na ni mtu ambaye ana talent kubwa sana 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 umeona. Kwa hiyo sasa pale ndio akaniambia, ndio mara akazungumza kitu kile, akasemaje, akasema bwana acha kuongopea watu bwana, nyie mlituambia mnakaa kambi muda wote, kumbe tulikuwa tunaona mnazurura tu mitaani tu hivi na hivi umeona.
Au kavamia inakuwaje
Sasa kwa hivi.
Abduli, usiongopee watu Abduli.
bwana?
Alafu huyu bwana sikia, huyu bwana
Manywele mwambie inakuwaje bwana?
Ukweli ni kwamba hawa walikuwa wanaleta siasa kwenye mpira.
Ndio.
Hawa walisema wameweka kambi ya mwezi mzima.
Ndio.
Hakuna kambi iliyokuwepo, tulikuwa tunaona mtaani wanazurura, lakini sisi tulijikita hapa tukafanya mazoezi, tumejiandaa vizuri na majibu yake ndo hayo, tumepata matokeo mazuri, tumewafunga.
Ndio. Lakini Manywele unahisi kwamba ni kitu gani ambacho umewazidi tofauti na uchawi?
Hawana mazoezi.
Kwa hiyo tulikuwa tunataniana tu vile, lakini mimi nilikuwa najaribu kuweka tu yale mambo. Unajua tena yale mambo lazima kuna mivutano fulani tu hivi na hivi bwana, kuna vitu vya ajabu tumeviona pale, kuna mambo hivi na hivi, basi ikawa hivyo. Lakini walitufunga bwana, tumefungwa bwana. Tumepigwa 8 shekhe. 8, sisi tumefunga 3. Na hizo 3 zenyewe
Kisheti.
Jamani. Mbili ndio, moja ndio kwa la ukweli ile kwa la halali. Lakini hizi mbili hakuna lolote. Lakini tumepanga pia wakati ujao itakuwa ni mpira mzito sana, itakuwa mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu pia Mimi kama mimi nakusudia pia hawa waandishi wa habari kuwafunga zaidi ya magoli 5, mimi kama mimi, lakini sisemi watu wengine, mimi kama mimi magoli 5. Sasa kwa hiyo wakae wajipange kweli kweli, yani sio mchezo, sababu madhaifu yao tushayaona na pia.
Waandishi wa habari katika mkoa wa Morogoro, hizo ni tambo ambazo wakizitamba hapa bingwa Fanani Abdulhamid Fanani kutoka huko katika mji kasoro bahari Morogoro ametamba kama ulivyomsikia kwamba mwaka huu 2023 amepanga kuja kwa kishindo zaidi kuhakikisha kwamba katika miguu yake, shehe, mguu wa kulia kushoto?
Mimi mguu wa kulia bwana.
Mguu wa kulia shehe. Atatia kamba 5 kimiani kuanzia 1, 2, 3, 4 mpaka goli 5. Kama vile anakumbushia kule nyuma kule watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, kuna timu fulani hivi ilichezea goli 5 bila, goli 5 bila shehe, si ndivyo? Tayeb, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami presenter yako Hamisa Said Kabuma, nyuma kamera kutana na kitoto mdogo mpambanaji, daktari wa nyoyo, mkurugenzi wa Samba TV, si mwingine bali ni Omar Shehoza. Nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Langu jina ni Hamisa Said Kabuma. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilikuwa Jumapili muda saa 12 tulikwenda hospitali kwa usafiri wa gari, akanita daktari akaniambia tayari kajifungua vizuri, ila mkeo kwaheri, kaniachia mtoto, wallahi ni kama ndoto, kwa kweli kifo ni wito, kwa heri mama watoto.
Wallahi nina macho.